Heshima.
Uinuliwe Yesu, twakupa heshima. Uinuliwe Yesu, twakupa heshima. Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, twakupa heshima.
Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, twakupa heshima.
Uinuliwe Bwana, twakupa heshima. Uinuliwe Yesu, twakupa heshima. Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, twakupa heshima.
Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, twakupa heshima.
Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse Bwana,
Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe.
Tuguse Bwana,
Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe.
Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse Bwana,
Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe.
Tuguse Yesu,
Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe. Tuguse, tuguse Jehova, tunaja na wewe.
Wimbo! Ongeza makofi yetu kwa Yesu. Hep, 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 hep. Vigelegele.
Jesus.
Twende wote namna hiyo. One, two, three. Twende makofi yote yetu.
Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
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 Haleluya. Upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Ubarikiwe Bwana wa mabwana, ubarikiwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Haleluya. Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema kwetu.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda
Mema.
Ametenda mema.
Umetenda mema.
Ametenda mema.
Umetenda mema.
Ametenda mema.
Umetenda mema.
Hallelujah, hallelujah.
Good. Hallelujah.
Jesus.
Twende wote namna hii, wote kwa Yesu namna hii. Kama una kitambaa punga kwa Yesu namna hii. Yes. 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 Haya, tunakwenda kubariki madhabahu. Tunakwenda kubariki madhabahu ya Bwana. 1, 2, 3. Bariki, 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 bariki. Haya, tunakwenda kuwabariki watumishi pale namna ile. Tunakwenda kuwabariki watumishi. Tunakwenda kuwabariki watumishi. Bariki, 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 bariki. Hallelujah. Haya, mgeukie jirani yako hapo ulipo. Mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako. Sione watu wakimgeukia jirani yako. Haya, tunakwenda kumbariki jirani yako. Bariki, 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 bariki. Hallelujah. Haya, nione watu wakimchezea Yesu. Yes, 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 yes.
Jesus.
Nione watu wakiruka kwa Yesu. Jump, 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 jump. Yes, yes, yes. Hallelujah.
Jesus. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Tena.
Jesus.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema Yesu.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ametenda kwako wewe.
Ametenda mema.
Oh, ametenda kwangu mie.
Ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Vigelegele kwa Yesu.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Kajidhabihu kwa Bwana. Mwambie ni Hosana. Majina yake ni Hosana. Ukuu wake ni Hosana. Ni Hosana leo. Ni Hosana leo asubuhi. Ni Hosana saa hii asubuhi. Mwambie asikuache kwenye neno lake. Usipitwe na neno hata moja. Asubuhi ya leo anapoleta chakula na wewe mtoto wa mmoja unayeshiriki katika meza. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana,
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 Hosana, ndiwe
oh, Weka mkono juu, sema Hosana.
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 Hosana, eh.
Hosana.
Oh,
ndiwe Mungu.
Mwambie tena kwa ujasiri, Hosana.
Hosana.
Hosana, eh.
Hosana.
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 Eh,
ndiwe Mungu wetu.
Oh, imba Hosana.
Hosana.
Hosana, eh. Hosana, mbarikiwa je kwa jina la Bwana. Hosana, ndiwe Mungu. Oh, imba Hosana, eh. Hosana, eh. Hosana kwa jina la Bwana. Hosana,
ndiwe Mungu wetu.
Watu wote sema Hosana, eh. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, mbarikiwa kwa jina la Bwana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana, eh. Hosana, eh. Ndiwe Mungu wetu. Asubuhi ya leo wewe ni Hosana. Kwa wagonjwa wewe ni Hosana Bwana. Hosana, eh. Ndiwe Mungu wetu. Wewe ni Hosana. Hosana, eh. Hosana. Ndiwe Mungu wetu. Oh, imba Hosana, eh.
Hosana.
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 Hosana, Hosana, Hosana.
Hosana.
Eh,
ndiwe Mungu wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, e Bwana, asubuhi ya baraka, asubuhi iliyojaa neema, iliyojaa nguvu, iliyojaa uweza. E Bwana, ni katika siku ya leo ambayo umetupatia siku mpya kabisa yenye nguvu, siku ambayo umeikusudia mema juu yetu. Tunakuja mbele zako, tunakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana, ili ukaseme nasi, ukajifunue katikati yetu, ukajidhihirishe tena siku ya leo, ukadhihirishe uweza wako, ukadhihirishe nguvu zako, ukadhihirishe mamlaka yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tukiwaleta watoto hawa mikononi mwako ambao wamekuja mbele ya madhabahu hii asubuhi ya leo e Bwana, kwa sababu ni watoto wako ambao wametegemea jina lako, neema yako, nguvu zako, uweza wako, baraka zako, uwepo wako e Bwana, jina lako na nguvu zako zikaende pamoja nao katika yale yote ambayo wanahitaji kuyaona katika maisha yao, kile ulichoweka juu yao, vipawa, huduma, karama, utendaji wako e Bwana, makusudi ya wewe kuwaleta katika uso wa dunia, Mungu wa mbinguni akapate kutimia. Tunawabarikia watoto hawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ukapate kusimama pamoja nao hata uzee wao, ili jina lako litukuzwe katikati yao, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen.
Hosana, Hosana.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nawatakia mitihani mema na Mungu awabariki.
Ndiwe Mungu, oh, imba Hosana, eh. Hosana, mbarikiwa kwa jina la Bwana, eh. Peke yako unaitwa Hosana, eh. Oh, ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana. Hosana, eh. Hosana, Hosana,
Hebu piga makofi, piga makofi yako kwa Mungu aliye hai. Amen. Msalimie jirani yako, mpe maneno matatu ya baraka. Mpe maneno kama matatu hivi au manne ya baraka. Mpe maneno ya baraka. Tamkie baraka, tabiri baraka, achilia baraka kwa rafiki yako, kwa jirani yako. Amini kwamba kwenye kinywa chako kuna nguvu, kuna baraka. Amini katika kinywa chako kuna baraka unazoweza kuachilia. Mwambie Mungu akuinue, Mungu akubariki. Mwambie Mungu akufikishe kwenye malengo ya maisha. Mwambie siku zako hakuna atakayezikatiza. Mshike mkono, mwambie jirani. Haleluya. Mwambie hakuna mtu atakatiza maisha yako. Hakuna wa kupunguza siku zako. Katika jina la Yesu ukauone wema wa Bwana. Amen, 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 amen. Sifa kwa Yesu aliye hai. Nitumie muda huu, naomba ukae mtu wa Mungu, tuende katika mafundisho. Ninaamini kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya mafundisho. Amen. Mwambie mwenzako hapa ni mwendo wa shule shule. Mwangalie usoni, mwambie ni mwendo wa shule. Mwambie tunakwenda kidarasa zaidi. Amen. Nakumbuka wakati fulani tukiwa mahali, tukiwa tunasoma, tulikuwa na mjadala maarufu sana kwa wanafunzi. Asema kipi bora, elimu au pesa? Muulize mwenzako kipi bora, elimu au pesa? Mwambie mwenzako kajiulize tu alafu utajua. Bwana Yesu atusaidie. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Njombe kwa kweli. Nawapenda sana, moyo wangu ulikuwa unawakumbuka sana. Na mara kadhaa nilikuwa nafuatilia Morning Glory kwa kupitia YouTube na nime like page yenu, kwa hiyo kila siku asubuhi inaniamsha tu, inaniletea tu, inaniletea tu. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kwa muda mrefu na nikawa nasikiliza kwa kiasi kile ambacho kulikuwa na uwezekano wa kufanya hivyo. Mungu asifiwe. Lakini pia nafurahi kwamba kuna watu wa Njombe waliendelea kunitia moyo kwa kunipigia simu, kwa kuniombea, kwa kunisupport. Mungu awabariki sana. Piga tu makofi, mshangilie Mungu. Kwa hiyo Mungu aibariki Njombe, sema amina. Somo letu ambalo tunaenda kuenda nalo linasema nguvu ya imani. Linaitwa nguvu ya imani. Hebu sema nguvu ya imani. Usipoongea katika upako haitaingia akilini vizuri. Kunja ngumi, sema nguvu ya imani. Mwangalie jirani yako, mwambie nguvu ya imani. Bwana asifiwe. Kwa uzoefu unaonyesha muda wetu wa asubuhi huwa unakimbia. Twende kwenye maandiko. Amen. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23. Punguza volume kidogo baba, kidogo. Kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aminie. Yote yawezekana kwake aminie. Hebu sema yote yanawezekana kwake aminie. Kwanza unatakiwa uangalie nani ameongea sentensi hii. Kwenye Biblia kuna maneno yameongelewa na mitume, kuna maneno yameandikwa na waandishi walikuwa wanaandika, kuna maneno yameongelewa direct kutoka kinywani mwa Yesu. Amen. Tunakwenda pamoja. Sifa kwa Yesu aliye hai. Ukienda ukitazama kwenye Biblia zingine kama Biblia za Kiingereza, baadhi ya Biblia za Kiingereza utakuta yale maneno ambayo yalitamkwa na Yesu yameandikwa kwa wino mwekundu, kutofautishwa na maneno ya watu wengine. Amen.
Yaani akionyeshwa yale maneno ni kauli iliyotoka kinywani mwa mkuu. Hebu mwambie mwenzako, kauli iliyotoka kinywani mwa mkuu. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sasa Yesu alikuwa anazungumza na mtu aliyemletea mahitaji. Sema amina. Na huyu mtu aliyemletea mahitaji alionyesha hali ya shaka kidogo. Akataka kumwachia Yesu jukumu moja kwa moja. Kamletea mahitaji, alafu akamwambia, Bwana, ukiweza waweza kunisaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwa aaminie. Maana yake Yesu akarudisha lile jukumu kwa yule mtu juu ya imani yake mwenyewe. Sema haleluya. Sasa katika nguvu ya imani, nataka ujue kwanza kabla tujaenda mbali kwamba maisha yako yanaamuliwa na imani yako. Sifa kwa Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha yako yanaamuliwa na imani yako. Mwambie ulivyo ni matokeo ya imani yako. Haleluya. Na utakavyokuwa ni matokeo ya imani yako. Kwa hiyo imani inafanya maamuzi ya kila kitu kwenye maisha yako. Na Mungu anaitegemea imani yako ili aweze kufanya anachotakiwa kufanya kwenye maisha yako. Sifa kwa Yesu. Mwambie mwenzako utaelewa tu, maana ni darasani ndio tunaanza. Haleluya. Imani ulionayo ndio muamuzi wa maisha yako. Imani utakayokuwa nayo ndio ina shape aina ya maisha yatakayotokea mbele yako. Imani ndio inaweza ikazuia vitu na ikaruhusu vitu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hata kama huna nguvu za mwili za kutosha, lakini usikose nguvu ya imani. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu mama akapewa uponyaji wa mtoto wake kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Aina ya imani. Imani zina aina nyingi. Kuna imani ya kuomba, kuna imani ya kusubiri, kuna imani ya kupokea. Watu wengi wanakuwa na imani ile ya kuomba, lakini kusubiri na kupokea huwa inakuwa ngumu. Kwenye kuomba, ukisema tuombe, utasikia watu wote wanamwagika kuomba. Sasa baada ya maombi mfuatilie nyuma. Yaani hapa sasa hivi unamwambia mtu simama tuombe, Mungu aondoe mikosi juu yako na nini, uwe mtu wa baraka. Anaomba kabisa vizuri, Baba asante kwamba umeondoa mikosi ya baraka. Alafu mfuatilie baadaye. Ukitaka kujua ana imani gani, mfuatilie baadaye kwenye shuhuda zake. Yaani mimi nimekuwa mtu wa mikosi tu, na ametoka kuomba saa hiyo. Yaani ametoka kuomba hapo hapo kwenye madhabahu na amewekewa na mikono na sadaka ametoa, lakini anaendelea kusema mimi nimekuwa mtu wa mikosi tu. Yaani hakuna kitu kinaenda Bwana. Hakuna kitu kinaenda. Na ameomba saa hiyo hiyo. Mwangalie mwenzako mwambie wewe utakuwa mtu wa kuteseka sana kwa namna hiyo. Utakutesa sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Lakini yule mama akamwambia, nipe hayo makombo mimi kama mbwa wa kwako. Na Yesu akampa. Sasa unajua makombo, si mnaelewa makombo ni chakula kilichobaki baada ya kuliwa, sio? Hivi kama pilao imebaki baada ya kuliwa, pamoja na kwamba inabadilishiwa jina ikaitwa makombo, itapoteza ladha ya pilao? Si inabaki kuwa pilao. Kama imebaki chapati, si inaitwa chapati. Kama imebaki nyama. Kwa hiyo yule mama hakumpa shida, alimwambia baada ya kuwapa watoto wako uponyaji, ile baki yake nipe mimi. Ubarikiwe na Bwana. Rumi sura ya 4 mstari wa 13. Rumi sura ya 4 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahim na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Hebu sema haki. Kanisa zima sema haki aliyohesabiwa si kwa sheria ila kwa imani. Kwa hiyo unaona haki ya Mungu inahesabiwa ndani ya mtu kwa kupitia imani aliyonayo. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu tena. Sifa kwa Yesu tena. Unaweza ukawa na vitu ambavyo ukiviona unaona ni haki, lakini ukakosa imani ya kukusaidia kuhesabiwa haki, unakosa haki. Hello. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sio, umenielewa vizuri sana? Sasa sihitaji kusema. Unaweza ukaomba maombi ya kufunga ya muda mrefu sana, hata ya siku 7, lakini ikakosekana imani inayostahili kuyafanya yale maombi yajibiwe. Na mwenzako asifunge hata siku moja, lakini akawa na imani inayoonyesha anastahili kupewa. Akapewa, alafu ukasema, ukabaki kulaumu kusema nilifunga siku 7 lakini sikuona kitu. Lakini mwenzako akasema nilimwendea Bwana kwa dakika 10 na Bwana akanipa. Alafu unaweza ukaishi ukakutana na watu wa Mungu wengi sana wanalalamika, nimefunga, nimetoa sadaka, nimefanya hivi, nimefanya. Kukikosekana kiunganishi, connection inayoitwa imani inayostahili kuhesabiwa haki katika hilo jambo, hilo jambo haliwezi kufanyika. Kwa sababu pasipo imani haiwezekani. Jamani, Bwana asifiwe. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Kwa hiyo anasema Ibrahim alihesabiwa haki si kwa sheria. Yaani si nieleze kwa tafsiri. Yaani huwezi kusema kwa kuwa nimefunga inalazimika Mungu anipe. Mwambie mwenzako hamna. Haipo. Mwambie mwenzako haipo. Bwana Yesu asifiwe. Hakupi kwa kuwa umefunga, anakupa kwa kuwa umestahili. Yaani kwenye kanuni. Ngoja niongee lugha gani itakuwa rahisi jamani. Bwana asifiwe. Sifa kwa Yesu. Huwezi ukachukua simu ulionayo eti kwa kuwa ni ya kwako na laini ni ya kwako, halafu hujaweka muda wa maongezi, halafu unapiga simu, halafu unasema lazima niongee. Mitambo haijui habari ya mmiliki wa simu, inajua habari ya muda uliolipiwa. Oh, nani ananielewa ninachoongea? Sasa ukaanza kulalamika, hii simu sijui vipi, hawa watu wa Voda sijui vipi, hawa watu wa Tigo sijui vipi. No, sio kwamba simu sio ya kwako, ni ya kwako, lakini haijakamilisha mfumo unaoweza kukusaidia. Na mfumo unaweza kukusaidia sio kiwango cha fedha ulichotumia kununua simu yako. Hata kama umenunua kwa bilioni 1, hata kama umenunua kwa milioni 10, hata kama ni iPhone, hata kama mwenzako mwenye ile ya tochi lakini ana credit ataongea, wewe na ya kwako ya milioni utakaa hapo kwa sababu huna credit ndani yake. Nani anani understand? Nani ananielewa? So unaposema nimefunga, it doesn't matter kwamba umegharamia gharama gani ya kukaa kwenye maombi, lakini lazima kuwe na imani ambayo Mungu akiangalia atakuhesabia haki katika hiyo imani, si katika hizo gharama zingine. Lazima uelewe umuhimu wa imani. Imani tunasema ni kiungo mchezaji au kiungo muunganishaji kati ya mtu na Mungu. Yaani imani anakaa hapo katikati. Ndiye anavusha jambo linaenda ng'ambo, anavusha lingine linarudi huku. Asipokuwepo kila kitu kinaharibika. Msalimie mwenzako, mwambie maisha yako ninavyoyaona ni matokeo ya imani yako. Hello. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja kwa haraka haraka. Ukiangalia katika Biblia, kitabu cha Isaya, kitabu cha Mwanzo, sorry, Ibrahim angeweza kumtoa Isaka na asimpate tena kama imani yake isingekuwa na ufahamu wa urejesho ndani yake. Kwa wale ambao tulikuwa semina ile iliyopita wanakumbuka juu ya urejesho.
Kama ndani ya imani kusingekuwa na kitengo kinachotambua urejesho. Haleluya. Haleluya. Sasa natamani sana nikufundishe. Imani inategemea vitu vilivyoko ndani ya hiyo imani. Kwa mfano, kama mtu kwenye imani yake anajua kuna kupona, atapona. Kama imani ya huyo mtu inajua kuna kuwa tajiri, atakuwa. Kama kwenye hiyo imani huyo mtu anaona kwamba kuna kuishi miaka ya ukamilifu bila kukatizwa, ataishi. Sio, umenielewa? Jamani, Bwana asifiwe. Napenda sana kutumia mifano ya simu kufundishia kwa sababu ni kitu rahisi. Simu kama hii unayoiona, ninatumia hapa Biblia, lakini nilipoinunua dukani haikuwa na Biblia ndani. Ila nilinunua au nilipakua kwa lugha ya Kiswahili. Nilipakua Biblia kutoka kwenye mtandao huko, nikaiingiza kwenye simu. Sasa simu yangu ina Biblia zaidi ya moja. Kwa hiyo ninasoma hapa, nikitaka kutafuta neno ambalo nimelisahau naandika tu, naiambia inaleta. Lakini ukiondoa zile Biblia, simu inabaki, lakini haitakupa Biblia kwa sababu hazipo. Sijui kama umenielewa. Kwa kuwa ninyi ni watu wajanja na mko mjini. Yaani unaposema na download Biblia, unapoi-download kuna kitu kingine tunasema una install. Si ndio? Halo. Kwa hiyo hata wakati mwingine kuna watu wanaongea wanasema nimemwona mtu ana simu ya ajabu sana. Yaani akiangalia tu hivi inafunguka. Hiyo simu yake bwana ni ya pekee. Si kweli, ile ni program. Sio kwamba simu yake ni ya ajabu sana na ya kwako. Ukienda na wewe huko kwenye kupakua, utakikuta hicho kiprogram kinachohusu uso. Ukikidownload ukakiinstall kwenye simu yako, simu yako itakuwa na tabia ya kwamba ukiangalia inafunguka. Lakini kwa wale wasiojua wanafikiri ni simu ya ajabu na ni ya ghali sana. Hamna. Ni simu tu kama hiyo ya kwako. Lakini lazima uende kwenye kanuni upakue hiyo application, hicho kimfumo ukiweke kwenye simu. Na imani nayo inafanana hivyo hivyo. Lazima uende kwenye ulimwengu wa roho upakue application, upakue mfumo uweke kwenye simu yako, ili saa unataka kutumia mfumo wa kidole au unataka kutumia mfumo wa macho, ukigusa pale kwenye ile application, ukigusa pale kwenye kile kidude, inafunguka, inakuletea. Na imani ndivyo ilivyo. Kama haina mfumo huo, hata ukiomba havitokei. Lakini ukiweka huo mfumo, ukagusa tu pale, kinafungua ile application na unapata vitu unavyotaka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Haleluya. Sasa Ibrahim alipokuwa anamtoa Isaka, alimtoa huku imani yake ikiwa na mfumo wa kwamba ukimpatia Mungu kitu ana uwezo wa kukurudishia. Hakuwa na mfumo ndani yake kwamba nampa Mungu kitu kinapotea. Ndio maana ukienda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, mistari yetu naangalia na muda, sijui kama tuta nani. Katika kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza. Mwanzo 22 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 14 kwa haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka naye mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Hebu sema na kuwarudia tena. Sema na kuwarudia tena. Baada basi Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanae, Akatoa na moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akisema, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Sikiliza majibu ya Ibrahim. Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea mbele wote wawili. Wakafika mahali alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanae, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akitoa kisu ili amchinje mwanae. Ndipo malaika akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Sifa kwa Yesu. Ukiangalia majibu ya Ibrahim kwa Isaka na kwa wale watoto aliowaacha, anasema kaeni hapa na punda, na sisi tunakwenda kuabudu na tutawarudia. Amen. Isaka anauliza, mzee, vipi sadaka iko wapi? Anasema Bwana atajitwalia. Muulize mwenzako, wewe ungemjibuje mtoto wako? Ungemwambia jipe moyo mwanangu, maana wewe ndio sadaka. Halo? Hebu nipungie hivi katika jina la Bwana. Ungeanza kumtengeneza kisaikolojia. Maana Ibrahim, ukienda kusoma katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 17 na wa 19. Kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 19 unasema hivi: kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea, angalia vizuri sana, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa pekee. Maana yeye aliyeambiwa katika uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Bwana asifiwe. Ibrahim hakuwa anamtoa Isaka akitarajia kwamba Isaka ataenda. Alikuwa anamtoa akizingatia ahadi alizopewa, akiwa na imani juu ya ahadi alizopewa ya kwamba Mungu alisema katika Isaka mimi mataifa wataenda kujibarikia, na agano lake na mimi ameliweka katika Isaka. Haiwezekani Isaka akateketea. Ninamtoa lakini na uhakika atamrudisha tena. Sema amina, amina. Nisalimie hivi mwana wa Mungu. Angalia sana kitu unachokiamini. Angalia sana kitu unachokiamini, ndicho kinaongoza maisha yako. Kwa Ibrahim akamweka Isaka kwenye kuni, na Mungu akasema basi imetosha. Na yakatimia yale yale aliyosema, Bwana atajitwalia. Akapata kondoo wake. Haleluya. Na wakawarudia wale vijana kama walivyowaambia, tusubirini hapa na punda, tunaenda kuabudu tunarudi. Na wakarudi. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Biblia inasema kwa imani alikuwa anatoa. Hebu sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Sema tena kwa imani. Huku akijua Mungu ana uwezo wa kumrudishia vile vile. Yaani Isaka namchinja namteketeza, lakini hata awe majivu Mungu anamrudisha. Hakuwa na mawazo kwamba labda Mungu atampa tena Sara abebe mimba tena azae mtoto tena. No, alikuwa anasema Mungu atamrudisha. Kanisa, tuko pamoja? Msalimie mwenzako, mwambie imani ulio nayo ndio inatengeneza maisha yako. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua kwamba Biblia pia inasema, leo ni siku yetu ya kwanza, kila tendo kwenye maisha ya binadamu ambalo linatoka nje ya imani ni dhambi. Mwambie mwenzako chochote utakachofanya bila imani ni dhambi.
Unaweza ukaongea na mtu? Hebu muongeleshe jirani. Muongeleshe. Mwambie. Sifa kwa Yesu aliye hai. Angalia kitabu cha Warumi 14:23 inasemaje? Warumi 14:23. Anasema, najua tena nimehakikisha sana katika Bwana ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi kwake huyo, 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Sifa kwa Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie ogopa kufanya chochote kabla hujajenga imani. Mwangalie usoni kabisa, mwambie ogopa kabisa. Yaani chochote, unajua amesema tendo lolote, sio mimi nasema, tendo lolote atakalofanya mtu bila imani linakuwa dhambi. Siku moja vijana fulani walifanya mtihani wa kumaliza awamu fulani ya masomo yao. Na wale vijana walikuwa wameokoka. Kabla ya hapo walienda kwenye maombi kabla ya mtihani ili waweze kufaulu. Baadaye walipofanyiwa maombi wakaenda kufanya mtihani. Matokeo yalipotoka yakaonyesha wamefeli. Wakalia sana. Lakini wakarudi kwa yule mtumishi wakamwambia, tumefeli, matokeo yanaonyesha tumefeli. Yule mtumishi aliwaambia cha kwanza, mlikubali kwamba mmefeli? Wakasema mm. Akamwambia okay, kabla mjafanya jambo lolote, tafuteni muda muende kwenye Biblia mkasome matendo ya imani yaliyofanyika na watu wa zamani. Mkasome jinsi ya kina Yusufu, kina Daniel, kina Shadraki, habari za mitume waliofanya mambo kwa imani, kubadilisha mambo magumu. Alafu akawaambia imani yenu ikifika mahali ikasema sasa tunaweza, ombeni mabadiliko kwenye huo mtihani. Haleluya. Umenisikia? Wale vijana wakatii yale maneno, wakaenda wakajitengenezea ka group, wakaanza kusoma jinsi ya kina Daniel walitupwa kwenye tundu la simba na nini, imani, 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 jinsi ilivyofanya kazi. Wakasoma matendo makubwa. Mwambie mwenzako usisome tu Biblia, soma kwa malengo. Hebu nisalimie namna hii. Ndio, jifunze kusoma kwa malengo. Wiki hii, mwezi huu nasoma juu ya imani. Hapa nitasoma juu ya baraka. Hapa nitasoma juu ya hukumu. Hapa nitasoma juu ya hiki. Hapa nitasoma. Weka malengo ili uwe na kitu. Sio unasoma randomly tu kwamba leo nimesoma Biblia, katika kusoma ulikuwa unasoma kwenye lengo gani? No. Weka mkakati. Mwambie mwenzako lisha roho yako kimpangilio. Nyewe wa Tanzania nisalimie namna hii katika jina la Bwana. Amen. Jana nilikuwa na rafiki yangu mahali dukani, nikawa nawauliza watu, hiki kitu mnachosema tule kina faida gani? Wakasema watu wanakula tu. Nikamwambia zamani za kula tu zimeisha. Ni lazima ule ukijua unapata nini. Halo. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Sasa wale vijana wakaenda wakajifungia mahali, wakasoma mambo yahusuyo imani. Ghafla ndani yao wakajikuta wamejaa nguvu ya imani. Wakaona lile jambo walilolipata kwenye mtihani ni dogo sana, wanaweza wakalibadilisha. Wakasoma habari za watu walisimamisha jua. Kama kina Yoshua walisimamisha jua na jua likasimama. Halo, sifa kwa Yesu aliye hai. Wakasoma habari ya watu walitupwa kwenye moto kwa imani hawakuungua. Wakasema na hii ni saizi yetu kabisa. Walipopata imani wakaomba wenyewe, sio wakaombewa, wakaomba, wakaombea matokeo. Wakasema Mungu, tunajua hatujafeli kabisa, mkono wako utaenda kutupigania. Matokeo yetu kuna mahali yamefichwa na adui, tunasema yapate kurudi. Unajua wameomba namna hiyo, siku ya tatu matokeo yakabadilishwa.
Mwangalie jirani yako. Siku ya tatu matokeo yakabadilishwa, yakatoka mapya na wamefaulu wote. Halo? Mwambie mwenzako imani ina majibu yako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kuna wengine kiwango cha fedha unachoshika ni kiwango cha imani kinachokubali kwamba ndio kiwango chako. Lakini siku utabadilisha na kuweka zaidi ya hapo utavuka. Mimi nakumbuka siku moja tulikuwa tunaomba na watu walikuwa wanaomba milioni 500 kwa ajili ya shirika lao. Nikamwambia milioni 500 haitoshi shirika, tuombe bilioni 1. Hiyo ni miaka ya nyuma kidogo. Na bilioni 1 ilikuwa hela nyingi wakati huo, sio kama sasa bilioni imechukua nafasi ya milioni, no. Tuombe bilioni 1. Wakanitizama na walikuwa wamefunga. Na mimi waliniita kwenye hayo maombi yao, mimi sijafunga. Wao wamefunga, wanaomba milioni 500. Nikamwambia nyie mnataka shirika la milioni 500 itawasaidia nini? Akasema hapana mtumishi, tunaangalia Nasema no, imani sio namna hiyo. Tuweke bilioni 1 at least itawasaidia. Baada ya kuwafundisha imani ikapanda, imani ilipochora bilioni 1 tukaomba bilioni 1. Tumemaliza mwezi mmoja wakanipigia simu, pesa zimeshafika tayari, wanaanza kazi yao. Nataka nikwambie imani, nguvu ya imani ulionayo itaamua maisha yako. Ukitaka ufike mahali uache, yani usihangaike kukemea wachawi. Yaani wachawi wao wanakufa wenyewe huko wakati wewe unaishi. Yaani wanakufa wenyewe, wanaanguka wenyewe, wanateketea wenyewe, wanapigana wenyewe. Wewe unashughulika na mambo mengine. Ai, kanisa, Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe si mtu wa kawaida. Sifa kwa Yesu. Okay. Imani yako itaamua maisha yako. Katika hizi siku kabla hatujamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Katika vitu ambavyo unatakiwa ujue kabla muda wetu haujaisha, Shetani huwa ana vitu viwili vikubwa anavyoshindana navyo katika maisha yako. Kitu cha kwanza ni kitu kinachoitwa kusudi la Mungu ndani yako. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni imani yako. Huwezi kufikia kusudi la Mungu bila imani. Imani yako ndio inasaidia ufikie kusudi. Kwa hiyo katika vitu viwili vikubwa ambavyo Ibilisi anashindana navyo kwenye maisha yako, katika vita yote utakayoiona, ujue anashindana na vitu viwili: kusudi la Mungu lililoko ndani na imani ulionayo kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Timotheo sura ile ya 4, Timotheo wa pili mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7. Anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema nimevipiga vita vizuri. Moja, anasema mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Na imani nimeilinda. Kile nilicholetewa, sio kwamba naenda kufa tu. Mwangalie mwenzako, mwambie usijiachie achie kufa. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie usijiachie achie kwenye kufa. Mwambie usitake kuwahi mbinguni, nafasi hazijai kule. Maliza kazi. Haleluya. Shetani anafurahi sana watu wafe kabla hawajamaliza kazi. Kwa sababu kadri unavyoimaliza kazi ndivyo unavyomuumiza. Umeelewa? Ngoja nikufundishe kitu hiki kitakusaidia. Unaniona mimi hapa na mchungaji baba hapa na mchungaji na mchungaji wote hapa. Kuna watu hapa duniani hawatavuka maisha yao mpaka nimekutana nao. Kwa sababu mimi ndio nimebeba key ya maisha yao. Na kuna watu hawatavuka maisha yao mpaka wamekutana na huyu mchungaji. Utakutana na wahubiri wote duniani, hutavuka. Kwa sababu key yako itakuwa huko. Kuna wengine hawatavuka mpaka wakutane na huyu. Kuna wengine hawatavuka mpaka wakutane na huyu. Na kuna wengine hawatavuka mpaka wakutane na wewe. Sio kama unaelewa? Sasa Ibilisi anajua foleni iliyoko nyuma yako unayoivusha, anajua. Kwa hiyo akiona huko nyuma kuna mtu ukimvusha atakuja kuleta hatari, Anapigana na wewe, maana anajua akikuzuia wewe amemzuia yule. Sijaelewa kama umenielewa. Nisalimie hivi katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila vita inakuja kwako ni kwa ajili yako. Kuna vita nyingine zinakuja kwako kwa ajili ya kile kinachokuja nyuma. Nani ananisikia kwenye akili yake? Nipungie hivi katika jina la Bwana. Kuna material ziko ndani yako ambazo zinahitajika ziende kwa mtu fulani aliyoko nyuma. Alafu ibilisi anazisoma, anajua huyu akivuka, huyu huku naye atavuka. Wacha nikatize huyu, huyu huku atakosa mwelekeo. Kwa kuna vita nyingine zinakuja si kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya kinachovuka nyuma yako. Umeelewa mpaka hapo? Na alichokuletea Mungu ni kuvusha hicho kilichoko nyuma. Ndio maana Paulo anasema mwendo nimeumaliza. Anaposoma ramani yake kwenye ulimwengu wa roho, anajikuta kwamba muda uliobaki hauna tena shughuli naye. Anakubali, anasema sasa ninaondoka. Mwendo nimefanya nini? Na vita nimevipiga vizuri. Sema amina. Na imani nimefanyaje? Nimeilinda. Imani lazima ilindwe, mtu wa Mungu. Usipolinda imani yako itashambuliwa. Unanisikia vizuri katika jina la Bwana? Mwambie mwenzako nguvu ya imani itakupeleka mahali ambako hujawahi kufika, ambako unapatamani siku nyingi. Mwambie mwenzako kwa imani yako itakavyojengeka, utavuka milima, utavuka mabonde na utafika mahali Mungu anakotaka. Sifa kwa Yesu. Usife nafsini mwako, acha kuzimia zimia. Simama kama yule mwanamke aliyesema, ndio mimi ni mbwa lakini nakula makombo ya kwako. Hata katika hili sikati tamaa. Hata kama umeambiwa unajua ulizaliwa ukalaaniwa, mwambie sawa, lakini kifo cha msalaba kinasema alichukua laana ya kwangu na mimi ninampa hiyo. Unampelekea Yesu unamwambia sio mimi nililaaniwa, ni wewe. Si ni Biblia imesema amelaaniwa aangikwae msalabani. Mwambie Yesu sio mimi, ni wewe. Kwa hiyo laana za kwako Yesu zisinifuate mimi. Mimi ni baraka tu. Jamani. Unajua kuna watu wananiangalia. Sikiliza, usipokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya Mungu utapata taabu. Unaweza ukamsaidia Mungu mizigo, kumbe Mungu anatakiwa akusaidie mzigo. Unaweza ukamsaidia Yesu matatizo. Zamani tulikuwa tunasema tunampigania Yesu. Mimi simpiganii. Apigane yeye. Mimi nitawezaje kumpigania? Unawezaje kumpigania Yesu? Wewe unawezaje? Mwambie mwenzako, wewe unawezaje kumpigania? Huwezi kupigania Yesu, hakuna hiyo kitu. Huwezi kupigania Yesu hata siku moja. Yesu ndiye anakupigania. Bouncer ni Yesu. Hallelujah. Nipungie hivi katika jina la Bwana. Sema Yesu ndiye shujaa wangu. Yeye ndiye mpambanaji wangu. Maandiko yanasema Mungu ni mtu wa vita. Sema amen. Sema Mungu wangu ni mtu wa vita. Vita ni ya Bwana. Wewe huwezi kumpigania. Hata laana ni za kwake. Mimi za kwangu baraka. Ni yeye mwenyewe aliamua. Asema katika asema Yesu ingawa alikuwa tajiri aliamua kuwa maskini ili katika umaskini wake sisi tuwe matajiri. So imani yako inaona nini? Imani yako. Kuna watu wengine wanasema jamani Yesu jamani akazaliwa maskini. Subutu. Mimi wakati wa Pasaka huwa sihuzuniki, huwa nafurahi kwa sababu nafurahia ukombozi. Hivi unajua Yesu hakutuokoa kwa sababu ulimwambia niokoe. Aliokoa kwa sababu alijitolea kukuokoa. Nani angesema amina? Punga mkono namna hii katika jina la Bwana. Sikiliza. Mimi ukifika wakati wa Pasaka namwambia Bwana nakushukuru sana kwa kukubali kupigwa kwa ajili yangu. Simlilii wala simhuzuniki, maana najua hafi, haumii, hapotezi chochote. Amekuja kuniokoa. Hiyo ni imani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna laana kwenye kizazi changu, namfuata namwambia Yesu, laana za kwako baki nazo huko kwenye mti, mimi nipe baraka zangu.
Ndio zilikutoa mbinguni zikakuleta hapa, nami nikakutumikie. Sifa kwa Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nikwambie, imani yako lazima uilinde. Na katika wiki hii naomba tunapoachana Morning Glory siku ya leo, ukishika Biblia yako wiki hii mpaka nitakapoondoka, usisome maneno mengine, soma maneno ya ushindi kwanza yatokanayo na imani. Kamtafakari Daudi alishindaje, kamtafakari Daniel alishindaje, kamtafakari Paulo aliwekwa gerezani alishindaje. Nguvu ya imani ijengeke kwako. Kuna mambo makubwa tunataka yafanyike kwenye maisha yetu. Kuna hatua mpya tunataka tuende kwenye maisha yetu. Kuna mahali pa juu zaidi tunatakiwa kwenda kwenye maisha yetu. Tunataka tufike mahali adui zetu wawe chini ya miguu yetu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Namalizia kwa kusema, unajua kuna level imani ikienda, maombi ya vita yanapungua. Ukianza kuona ukiona una maombi ya vita kila saa, unajua ujue kuna level ya imani, kuna level nyingine unatakiwa kwenda. Ukitoka kwenye maombi ya vita unaingia kwenye maombi ya sifa. Ukiona umefika mahali nafsi yako inasifu, ujue kuna level mpya. Halo. Sifa kwa Yesu aliye hai. Utaniuliza kwa nini? Nitakujibu tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Elisha, tutakaposoma huko mbele. Siku moja alitoka nje pap, mtumishi wake akakuta majeshi yamemzunguka. Akarudi ndani akasema, ole wetu Bwana. Akasema kuna shida gani? Akasema tumezungukwa na majeshi ya Washami. Elisha akamwambia wala usiwe na wasiwasi, walio upande wetu ni wengi. Angalia hiyo sifa, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Huyu anakuja na maombi ya uchungu, Elisha anatamka maombi ya sifa kwa sababu ya level ya imani yake. Anamwambia, umeona hao? Mbona hao hewa tu hao? Walio upande wetu ni wengi. Na mimi nataka mpaka tumalize hizi wiki mbili, walio upande wao, sio kwa kuambiwa. Nafsi yako, roho yako na akili yako na nguvu za rohoni zione walio upande wako ni wengi. Haijalishi ukoo umekukataa, lakini walio upande wako wawe wengi. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu. Mwanamke na mwanaume wampe Yesu wao makofi. Naomba usimame kwa sababu ya muda. Simama, inua mikono yako, mtukuze Mungu. Mtukuze Mungu tu kwa asubuhi ya leo. Mtukuze Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni katika asubuhi hii tunakurudishia sifa, heshima, utukufu, adhama na enzi. Unastahili sifa Mungu ambaye umetukutanisha hapa katika siku ya leo. Asante kwamba mioyo yetu imeinuka inakutazama, nafsi zetu zinakuelekea. Wewe ndiye Mungu wetu na Baba yetu. Utukufu, heshima, adhama na enzi ni za kwako. Oh, pokea sifa e Bwana. Roho wako Mtakatifu akatukirimie yote ambayo umeyakusudia siku ya leo. Tunaiponya siku ya leo, tunaitakasa, tunaibariki, tunaitamkia uzima, tunaitamkia mema, naitamkia baraka katika kazi za mikono, naitamkia baraka katika mwendo wa miguu, naitamkia baraka katika maono ya fahamu na akili na nafsi na roho zetu katika jina la Yesu. Na Mungu, watoto wako watakapoinuka mmoja mmoja wataenda kwenye mazingira ya kazi zao kwa siku hii ya kwanza, kwa imani sawa na yule mwanamke Mkananayo, kila kitu kikaende kama alivyoamini kila mmoja miongoni mwetu. Ninashukuru kwamba mbingu zinafunguka, nchi inatetemeka, bahari inatikiswa kwa ajili ya watoto wako. Najua kuna mambo yanaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule aliyekuja na huzuni, aliyekuja na fedheha, aliyekuja amesongwa, Mungu wa mbinguni, nabadilisha huzuni, nabadilisha fedheha, nabadilisha aibu, nabadilisha kila kikwazo kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, tumeuona uzima katika wewe kwa damu ya Yesu. Yule Akiwa mbali, anayesikia akiwa karibu, anayesikia akiwa kwenye njia ya mtandao, tunamuunganisha katika imani kwa damu ya Yesu na katika baraka zote zilizoamriwa katika majuma haya mawili, katika ili eneo la Njombe, e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa maana adui zetu watakonda na kuinama, lakini sisi tutainuliwa kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Piga makofi kwa Mungu.